Whozu naye kwa sasa ni kama yupo kwenye mtego ule ule, same situation lakini in different side. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini kwa nini nasema hivyo? Issue ilikuwa ni private sana, ila walimwengu wakaona haiwezi kubaki hivyo hivyo. Nao wote ni wapenzi kwa muda mrefu sana. Sishangai Whozu ameandika ujumbe huu unaosomeka 2024 till now, ila tofauti inaanzia hapa. Mnakumbuka kipindi ambacho Wema yupo moto, Mondi alileta pigo hizi hizi kwenye mahusiano yake, ikafikia hatua na kusema kwenye media kwamba Wema ndio anapanga nyimbo zipi zitoke, kwa maana ya ubora wa nyimbo hizo, lakini pia uzuri wa kazi hiyo, na sio Mondi mwenyewe. Moment kama hiyo iliharibu mipango mingi ya Diamond Platnumz. Nini wanataka kutuaminisha hawa nao kwa sasa? Hasa kwa nini baby mama huko mitandaoni anakuwa mbogo? Nowadays I can't imagine kama huu ni mkakati wao wa trending au taarifa ambazo za kushtua hapa na pale. Kuna picha nyingi sana ambazo zinamuonyesha baby mama Wema akiwa na ujauzito. Sasa sijui ni matumizi ya akili bandia au matumizi ya akili mnemba. Wanachotaka kutuaminisha ni kwamba kwa sasa hivi hata kama mahusiano yao yamechukua kipindi kirefu, wao ndio wataamua. Lakini na nukuu, kuna baadhi ya kauli ambazo alizisema pia Wema, hata kama sitalea mtoto wangu nitalea hata watoto wa ndugu zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho same situation but in different side. Nachotaka kuangalia ni impact gani ambayo itapatikana katika hizi situation ambazo anatuaminisha. All in all ni kwamba Wema kuna siku atakuja kuombua watu, maana video nyingi ambazo amekuwa akiziposti zimekuwa zikionyesha namna na nia ya kutaka na yeye kuwa na mtoto. Familia inaanza na watu wawili, then wanakuja watatu, baba, mtoto na mama, then familia inaongezeka. E bana, hii ni Rushuli TV, hii ni taarifa niliyokupa. Habari kamili pia zinapatikana YouTube na mimi ni Jayasi. Endelea kuifuatilia Rushuli TV kwa update na taarifa mbalimbali. Tukutane kwenye next update. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Rushuli TV.